إنما الأعمال بالنيات.
وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا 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 في مجالس الذكر. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka kumsalia kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mlezi wetu na kiongozi wetu na yule ambaye anapaswa kuigwa bila kuangalia kulia wala kushoto, yule ambaye anafaa kufatwa kipofupofu bila kuuliza ni kwa nini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutunyanyua na kutufufua tena kwa siku ya leo, kutupa nafasi nyingine ya kuweza kujikurubisha zaidi kwake yeye na kuweza kuchuma mengi mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuandalia sisi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, ad-dinu nasiha, dini yetu ya Kiislamu ni dini ya kunasihiana na kukumbushana. Na kunasihiana na kukumbushana haina maana kwamba unapokumbushwa wewe au unaponasihiwa wewe kwamba wewe hujui. La, ni kwamba wewe maumbile yako mwanadamu umeumbwa kusahau na kughafilika. Sasa unapopewa nasiha, jua kwamba kuna waliokuwa bora zaidi yako wewe wakichukua nasiha na wakiipokea nasiha bila kukasirika, bila kuona kwamba amedhalilika. Masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakienda kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwambia Rasulullah, ausini, nipe wasia au ni nasihi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam yawm al-ayyam alikuja sahaba akamwambia ausini, nipe wasia. Mtume akamwambia maneno mawili tu, la taghdab, usikasirike. Na hii neno la taghdab, maulama wameandika vitabu na vitabu kuhusiana na mtu kutokasirika au mtu kuzuia hasira yake, na ni nasiha ambayo yuktabu bimai dhahab, inaandikwa na wino wa dhahabu. Hii ilikuwa ni njia moja ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa nasiha. Masahaba wanakuja kumuomba Mtume nasiha, anawapatia. Mmoja anakuja mbele Rasulullah, mambo katika dini ni mengi, sharai islam, mambo mengi ya kufanya ni mengi, na mimi siwezi, nipatie jambo ambalo nitashikamana nalo. Mtume anaambia la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usiache ulimi wako kukauka ile ukauke kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa ni njia moja ya kutoa nasiha. Njia ya pili ambayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa nasiha ni wakati yuko na sahaba faragha, anasafiri au amekuja kumtembelea au amemuona yuko peke yake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye khairi nyingi, na katika zile khairi kila wakati alikuwa hataki kuachana na mtu ila anampa kitu cha kumsaidia fi dunia wala akhirah. Yawm min al-ayyam alikuwa na sahaba mtukufu Ibn Abbas juu ya kipandio, juu ya punda, na huyo punda alikuwa na jina, jina lake akiitwa Afir, na katika riwaya nyingine akiitwa Afur, punda wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas anasema siku hiyo tuko juu ya punda, mimi niko nyuma, Mtume yupo mbele, tunacheza. Mimi nikianguka chini, Mtume anacheka, anapanda na mimi naanguka. Huyo alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma. Yani yeye alikuwa na wasaa hata wa kucheza na watoto wadogo. Ibn Abbas alikuwa kijana mdogo wakati huo, ghulam, hajabaleghe na hayuko katika utoto. Basi walipokuwa pale, Mtume akamwambia maneno mazito sana, akamwambia ya ghulam, inni uallimuka kalimat, ewe kijana wewe, nataka nikufunze maneno. Na hadithi mashhur akamwambia ihfadhillaha yahfadhak, muhifadhi Mola wako, muhifadhi Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi. Hii ni njia ya pili ya nasiha ambayo Bwana Mtume alikuwa akitoa, akimpa mtu nasiha bila kumuuliza, akimwambia fanya hivi, utafanya hivi, utapata hivi. Na zipo ushahidi na Matukio mengi tu ambayo hatuna wakati ya kueleza, lakini kwa sababu ya muhadhara ili tuweze kuelewa tunaelekea wapi. Kwa hiyo njia ya pili ya Bwana Mtume ya kutoa nasiha ilikuwa haulizwi ila anampa mtu mwenyewe. Sasa nasiha ya tatu ambayo ndio msingi wa mazungumzo yetu ya leo ni nasiha ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuulizwa wala hakuwa na sahaba faragha. Hii njia ya tatu alikuwa akinadi, akitangaza mbele ya halaiki ya masahaba, na ndiyo tutaishi kwa muda mchache katika muhadhara huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imepokewa na Abu Huraira katika Musnad ya Imam Ahmad na Sunan Abi Daud, anasema Abu Huraira, tulikuwa tumekaa katika jalsa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man minkum ya'khudh anni haulai kalimat ama hadhihi alkalimat, nani kati yenu nyinyi atakuja kuchukua kutoka kwangu maneno haya ambaye ni nasiha? Watu wote kimya. Abu Huraira akamwambia, ana ya Rasulullah, mimi nitachukua haya maneno. Hata utoaji wa hii nasiha ulikuwa ni tofauti. Mtume kwanza kanadi, pili akamuita Abu Huraira na kumwambia, nipe mkono wako. Hii lazima uiweke katika akili yako, kuna mafunzo hapo. Ilikuwa inatosha tu Mtume swalla sallam amwambie yale ambaye anataka kumwambia, lakini akachukua mkono wa Abu Huraira akaanza kumuhisabia hizo nasiha, huku anakunja vidole vyake, nasiha ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Akamwambia, ittaqil maharima takun a'bada an-nas, kaa mbali na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, utakuwa mcha Mungu bora kuliko wote. Kisha akamwambia, wardha bima kasama Allahu laka takun aghna an-nas, ridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia au amekukisimia, utakuwa hakuna tajiri kama wewe. Kisha akamwambia, wa ahsin ila jarika takun mu'minan. Hapa pia kuna nukta, hakusema musliman, amesema mu'minan. Mfanyie wema jirani yako, hakika utakuwa ni muumini. Kuna tofauti ya Muislamu na muumini, hiyo ni daraja nyingine. Kisha akamwambia, wahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun musliman, wapendee wenzako unachokipendea nafsi yako, hakika utakuwa ni Muislamu. Na nasiha ya mwisho akamwambia, wala tukthiru dhahik fa inna kathratu dhahik tumitu alqalb, na usiwe mwingi wa kucheka cheka hovyo, hakika kucheka kupita kiasi kuna ua nyoyo ya mwanadamu. Hii ama haya ndio yale mambo ambayo Bwana Mtume sallam alikuwa anataka kumpatia Abu Huraira, na ndio mazungumzo yetu. Jambo la kwanza, Mtume sallam yeye kumpa nasiha na kunadi ni katika njia ya tatu ya kutoa nasiha. Pili, ile njia aliyetumia ama mbinu aliyetumia kwa kumshika mkono, kuna mafunzo makubwa sana hapa. Hata wale ambao ni psychologists na wale watu ambao wanasoma ilmu ya nyoyo za watu na tabia za watu, anasema hili ni jambo ambalo ni atifi, ni jambo unapomfanyia mtu ukimzungumzisha au kumsemesha huku umemshika sehemu moja ya mwili wake, inakuwa na athari kubwa zaidi kuliko kumsemesha ukiwa mbali. Unapomshika mtu bega lake au kumkumbatia au kumshika mkono, yale maneno kidogo yanakuwa na athari kuliko kumweleza mtu maneno yakiwa kavu kavu. Wala sabil mithali, tunafundishana. Mtume sallam alikuja kijana mmoja shababu, damu moto. Yeye kwa akili yake alikuwa anafikiria zinaa ni kwamba ni haramu, lakini ukiomba ruhusa unaweza kupewa ruhusa ya kuzini. Ambia Rasulullah, i'dhilni bizina. Alikuja mbele ya masahaba kijana ameona hii zinaa shahwa imemzidi na imeharamishwa, lakini labda nikiomba ruhusa naweza nikapewa ruhusa mimi. Akamfuata Mtume sallam na kumwambia mbele ya masahaba wakubwa walikuwa kina Umar na wengineo, ambia Rasulullah, idhilni bizina, nipatie ruhusa nikazini.
Masahaba wakaruka wote, wengine wakataka kumtandika, wengine wakamwambia umekosa adabu, wakamkemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwache. Akamwambia yule kijana sogea karibu. Aliposogea Mtume akaanza kumweleza huku amemshika kifua chake. Akamwambia, unaridhia mtu amzini mama yako? Utakubali? Sema la. Dada yako? La. Shangazi yako? Akamtajia msururu wa watu wake. Akasema la. Mtume akamwambia, basi yule ambaye utakwenda kumzinia atakuwa ni mama ya mtu au dada ya mtu au mke wa mtu. Na huku amemweka mkono kwenye kifua chake, kisha akamwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee uchafu kwenye kifua chake. Ile jamaa alipotoka pale anasema, nilikuja pale kwa bwana Mtume, hakuna jambo ilikuwa habu ilei na nilipenda mimi kama zina. Lakini baada ya kutoka kwa bwana Mtume hakuna jambo nililolichukia katika ulimwengu kama kufanya kitendo cha zinaa. Ndio maulama wanasema kule kumwekea mtu mkono na kumsemesha kwa upole mara nyingi kunampa mtu athari. Hata mtoto wako unapokuwa unazungumza naye, unampa nasiha, unamwambia mwanangu, kama si Mwenyezi Mungu kuniamrisha mimi wewe kuswali, kukuamrisha kwenda kuswali, mimi singekupiga wala ningekuacha, lakini Mwenyezi Mungu ametuamrisha niwaamrisheni nyinyi kuswali. Huku umemshika mtoto wako mkono ama kichwa chake. Mara nyingi yale maneno ukiyalinganisha na wakati unapomkemea, wewe usiposwali utaona moto na hivi. Hii ni njia mbili ya kutoa nasiha, lakini la shaka hii ya kwanza ya kumshika na kumsemesha kwa karibu mwanao inakuwa na athari kubwa kuliko wewe kumkemea au kumsemesha maneno makavu. Vile vile Ibn Umar anasema kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alinishika mabega akaniambia na kumpa nasiha, kumwambia ya Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi katika dunia hii kama mgeni vile au mpita njia. Sasa haya ni baadhi ya zile namudhaj, mifano tu ambayo ya kuonesha vipi nasiha unapomweleza mtu au maneno, unapokuwa umemshika katika sehemu yake ya mwili, inakuwa na athari kubwa na inakuwa na uzito kwa yale ambayo utakayomwambia, tofauti na kwamba ukimsemesha akiwa mbali na wewe. Na ndio maana Mtume kwa sababu ya uzito wa maneno haya akawa amemshika mkono kana kwamba mwanangu au rafiki yangu yashike haya, kaa mbali na yale mambo ambayo kama alivyotaja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Huraira, ittaqil maharima takun a'bada an-nas. Ewe Abu Huraira, wewe ogopa mipaka ya Mwenyezi Mungu, ogopa yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, utakuwa mcha Mungu bora, hakuna kama wewe. Maulama wanasema kwamba ibada imegawanyika katika sehemu mbili, katika amr na kabla sijataja, kataja Sheikh wangu hapa maneno mazito sana Ibn Taymiyyah kwamba al-ibada hii ni taarifu nyingine, ismun jami' likulli ma yuhibbu Allah wa yarda, hii vile vile ni taarifu nyingine, lakini kwa dika na ufupi kabisa ni kwamba ibada imegawanyika katika sehemu mbili, katika amr na katika nahi. Amr ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu na nahi ni makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Mtume anamwambia ittaqil maharima, kaa mbali na mipaka ya Mwenyezi Mungu, kaa mbali na yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, takun a'bada an-nas. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu kwa ujumla na wanadamu mara nyingi kutekeleza amri ni wepesi. Mfano, tumekuja kuswali sala dhuhuri hapa, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema wa aqimis salata lidhikri, simamisheni sala. Hakika katika kusimamisha sala ni katika ukumbusho wangu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ni amri, tunaamrishwa na Mwenyezi Mungu kufunga Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Hii ni amri, na wallahi hakuna ila kila mmoja anajitahidi kutekeleza amri hii, ila ambaye ana udhuru wa kimaradhi au mwanamke katika siku zake. Lakini katika amri, mashallah, sote sisi ni wepesi. Mtihani, ndugu zangu katika imani, ni katika makatazo, na ndio maana makatazo yakawa na daraja kubwa kuliko amri. Ndio hapa Mtume, kulingamana na hadithi ya Bwana Mtume, anasema ittaqil maharima, ogopa sana yale ambayo Mungu kakataza, utakuwa wewe uko juu kabisa. Ndugu zangu, Ukitaka kujua wewe imani yako, usingoje kupewa tazkia na mtu mwingine. Wewe jiangalie tu unapokuwa katika makatazo ya Mwenyezi Mungu, hali yako iko vipi? Unapokuwa unatembea barabarani akapita mwanamke mutabarrija, kavaa vibaya, mwili wake unaonekana, iangalie nafsi yako hapo. Je, inamuogopa Mwenyezi Mungu? Macho yako utainamisha macho yako, utaangalia kando. Wewe mwenyewe jiangalie. Unapokuwa sehemu ambayo hakuna anayekuona, je, ile shuur, ile hisia kwa Mwenyezi Mungu yuko na anajua, unayo? Manake sisi ni wepesi sana mbele za watu kuwa ni wacha Mungu, na tukiwa kwa mja msikiti hapa tunazungumza, akapita mwanamke, wewe na mimi na wengine tukaangalia chini, lakini ukweli wa kuangalia kule chini anayejua ni Mwenyezi Mungu, na wewe mwenyewe unajijua. Lao kama wasingekuwepo hapa mashekhe na marafiki zangu na wengineo, hata mashekhe, hata shekhe mwenyewe, je, huyu ningemwacha kweli? Iulize nafsi yako hiyo. Na ndio maana ndugu zangu katika imani, hakuna jambo ambalo litamfanya mtu kufilisika siku ya Kiyama kama adhunubu alkhalawat, madhambi ya siri. Na ndio wengi tuko ndani hapo. Madhambi ya dhahiri watu wanaona haya kwa kuogopa wanadamu. Unaogopa, nikifanya wataniona, watasema, itakuwa si vizuri, nitaharibu sifa yangu, naweza kukosa mengi hapa. Lakini unapokuwa hakuna anayekuona wewe, basi wewe unafanya ya kufanya adhunubu alkhalawat. Na ndio maana Mtume akatwambia watakayepata hasara na kuharibikiwa siku ya Kiyama ni wale watu ambao walikuwa wakifanya madhambi yao kwa siri, ama kwa dhahiri ni balaa zaidi. Mtume anasema la ya'lamanna aqwamun ya'tuna yawm al-qiyama bihasanatin amthali jibali Tuhama, watakuja watu siku ya Kiyama. Mtume anasema nitapata kuwajua wale watu kwa alama. Alama gani? Ya'tuna bihasanat, watakuja na thawabu nyingi, amthali jibali Tuhama, mfano wa jabali, sala, zaka, funga, toa, kila unalojua wewe wamefanya hawa watu, thawabu nyingi sana. Walakin yaj'al Allah habaa manthura, kisha Mwenyezi Mungu zile amali zao zote nzuri ataziharibu na kuzikataa, atazifanya habaa manthura, yani amali zake zitaambulia patupu. Yani As-sahabi al-jalil Thuban alikuwa pale, akamwambia Rasulullah, sif lana, ni kina nani hao? Tusije tukaingia katika hilo, tunaswali tufunge, kisha siku ya Kiyama tuambie tumepata hasara. Na muomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hao. Huyu sahaba aliogopa sana, akamwambia Rasulullah, sif lana, tuambie ni kina nani, jalla, tuambie ni kina nani hao. Mtume sasa akasema, sikiliza hao, asa ama innahum ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu, ndugu zenu katika dini, wa min jildatikum, na vile vile ni ndugu zenu katika damu, mtoto mjomba wa shangazi, mtoto sijui nani, ndugu yako kabisa, ni ndugu yako katika imani na ndugu yako katika damu. Sifa nyingine ambayo hata sisi wengine hatuna, yaakhudhuna min al-layli kama taakhudhun, hawa watu mpaka salatu al-layli wanasali, qiyamu al-layli wanasali. Lakini sikia ila yao sasa, sikia upungufu wao, sikia matatizo yao yote wanafanya. Walakin aqwamun, hawa ni watu idha khalu bimaharimillah intahakuha, hawa ni watu wanapokuwa hakuna anayewaona basi wanamuasi Mwenyezi Mungu vilivyo. Anaposwali mwenyewe sala zake tano, mwenyewe ameshamaliza tarawih, anaichukua simu yake baada ya tarawih, sasa anaingia sasa. Maanake saumu ilikuwa mchana, tushaswali mpaka tarawih, sasa hakuna tena saumu hapa. Anaanza kuingia sasa katika mitandao na kuangalia zile picha chafu na kuchat na wanawake mahawara wake na kuangalia mambo ambayo ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, www. Sijui nini. Ndugu zangu katika imani, tuchunge sana. Kabla tujaenda mbele, hakuna neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anampa Muislamu kama sitr, kusitiriwa. Sitr, as-sitir ambaye ni jina la Mwenyezi Mungu, ni moja katika sifa za Mwenyezi Mungu. Muombe sana Mungu akustiri na uache unayafanya. Iko siku kama huyaachi hayo unayafanya, Allah atakuja kukudhihirishia. Kuna mtu mmoja kule aliwahi kufanya mambo ya aibu sana. Alikuwa mtu mzima, yeye kazi yake na biashara yake na watoto wake mashallah ilikuwa nzuri. Sasa yeye kwenye gari lake alikuwa na simu moja anaiweka kwenye gari na nyingine anakuja anakuwa nayo anatembea nayo. Mara nyingi anaiweka juu ya meza pale nyumbani, hata watu na watoto hawashughuliki nao, hata password haina. Simu kila mmoja anaichezea, mmoja kutaka kupiga simu, mmoja kutaka kutuma M-Pesa. Wanamjua baba hana maneno. Lakini Naba adhim, habari kubwa iko katika ile simu ameificha kwenye gari. Yawm min al-ayyam amekuja mzee choka pale, akachukua funguo za gari akampatia yule mfanyakazi wake wa nyumbani, akamwambia nataka unioshe gari, baadaye nikiamka mimi kuna sehemu nitakwenda. Yule mfanyakazi akachukua ile funguo akaenda kaosha gari. Mzee akala chakula chake cha mchana akalala, na ngoja akiamka atoke. Yule mfanyakazi akawa anaosha gari, mara katika kusafisha safisha akapambana na hiyo simu. Hiyo simu imewekwa chini ya kiti. Mfanyakazi mwaminifu akaichukua ile simu akaenda akampatia mama mwenye nyumba, akamwambia ni simu nimepata kwenye gari, lakini si ya mzee hizi. Simu ya mzee tunaijua. Mama akiangalia simu haijui. Akasema iweke pale, itakuwa ni simu ya rafiki yake au ya kazini. Wanamdhania mema. Basi simu ikawekwa juu ya meza, mfanyakazi akamalisha kuosha gari, mzee amelala. Sasa shetani akaanza kumshawishi yule mama. Unajua kina mama na wivu, akiona isije ikawa simu hii ni ya mke mwenzangu, labda kuna picha za harusi hapa ndani au kuna mambo mengi, anamdhania mengine kabisa. Basi subhanallah, ile mwanamke alipoichukua ile simu, mama mtu alipoifungua ile simu, yale mambo aliyokumbana nayo, ile mama alishindwa kustahimili, alipoteza fahamu. Zile picha za ngono zipo ndani na zile picha chafu za makahaba mzee yuko nao, hakuamini ni baba watoto wake. Allah amemfichua siri yake, na Allah anasema kama hatakufichua hapa, kama hutotubia atakufichua siku ya Kiyama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitafichuliwa. Mama akipelekwa hospitali, pressure imepanda, nusu apate stroke, kwa sababu ya yale mambo ambayo ameyaona Mwenyezi Mungu amemfichulia. Mimi na wewe ndugu yangu katika imani, ende ikawa kuna baadhi ya mambo tunayafanya na hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu nakwambia, chunga sana, chunga sana sitri isije ikanyanyuliwa. Ikija kunyanyuliwa usimlaumu yoyote ila nafsi yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua yote tunayofanya na yuko na sisi. Ende ikawa hapa mjini hujulikani, wakati unaposafiri nje ya nchi unakwenda sehemu zingine unafanya ya kufanya, jua kwa Mwenyezi Mungu anajua. Na niwape wape kisa kidogo sana cha Saidna Umar katika khilafa yake. Saidna Umar alikuwa siku moja amesafiri nje ya Madina na mwanafunzi wake akiitwa Ahnaf ibn Qais rahmatullahi alayhi. Ahnaf ibn Qais walikuwa wamekwenda Badia porini kule, wakampata kijana moja ra'il ghanam, anachunga mbuzi. Saidna Umar akataka kumfanyia ikhtibar, kumpima huyu kijana. Na yule kijana alikuwa hamjui Saidna Umar kama ni khalifa. Yeye ni kijana, Uislamu umemfikia, lakini hajawahi kuja mjini, ni Muislamu na ameleleka katika Uislamu, lakini hamjui Saidna Umar ni nani wala Ahnaf bin Qais. Walipofika pale, akamwambia yule kijana, ya ghulam, amemwona anachunga kondoo na mbuzi na baadhi ya ngamia. Akamwambia, ya ghulam, bila na shata, tuuzie huyu kondoo mmoja. Yule kijana akamwambia, hizi kondoo si za kwangu, mimi nimeajiriwa na mimi ni rajul mamluk, mimi ni mtumwa, na mimi na hawa kondoo ni sawa sawa mbele ya tajiri yetu, sote tumemilikiwa, mimi nimewasimamia tu, lakini mimi na hawa hatuna tofauti. Akamwambia, wewe tuuzie, mwambie tajiri yako kondoo ameliwa na mbwa mwitu. Yule kijana akamwambia, mbwa mwitu yuko wapi shekhe? Hakuna mbwa mwitu hapo, na itakuwa ni uongo huu. Akamwambia, nitakuongezea, unataka ngapi wewe? Sasa mimi sitaki chochote, hii ni amana nimepewa. Akamwambia, bwana sikiza, wewe tuuzie. Akawa anamtilia mkazo, mwambie bwana amepotea kondoo na mimi nitakupatia unachokitaka. Ile kijana alipomwona Saidna Umar amezidi na amekuwa anang'ang'ania, anataka kununua, anataka kumlazimisha kumuuzia kondoo watu, alimwambia maneno mawili yuktabu bimai dhahab, ambaye naiambia nafsi yangu pamoja na nyinyi. Na hii kaida iweke kwenye kichwa chako kila unapokuwa wewe unatembea, kila unapokuwa peke yako, kumbuka maneno ya Saidna Umar alipoambiwa na huyu kijana. Aliambiwa, fa aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi wewe mzee? Nikikupatia kondoo huyu nimwambie tajiri yangu ama kondoo, fa aina Allah. Na mimi nakwambia wewe na mimi, unaposhika simu yako iambie nafsi yako fa aina Allah. Unapofanya muamala wa riba hakuna anayekujua, fa aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Hiyo iweke. Unapotaka kufanya uchafu wowote wa iyadhu billah wa zina wa nini, iambie nafsi yako fa aina Allah. Hayo ukiyaweka, Takun a'bada an-nas, utakuwa hakuna mcha Mungu kama wewe. Ndugu zangu katika imani, madhambi haya ambayo tunafanya sisi yatakuja kutuletea maafa yawm al-qiyama. Allah anasema kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyama, waambie watakayepata hasara ni wale ambao siku ya kiyama wataona wao na familia zao wanaelekea motoni kwa yale maasi wakiyafanya duniani. Unapofanya maasi jua kwa Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hiyo tujitahidi tushikamane na wasia Bwana Mtume wa kwanza ambaye aliyosema akimwambia Abu Huraira, ittaqil maharima takun a'bada an-nas, jitahidi sana wewe ukae mbali na makatazo ya Allah kuliko hata amri. Wewe Mwenyezi Mungu anasema fattaqullah mastata'tum, muogopeni Mola wenu na fanyeni ibada kiwango mnachoweza. Ndio hapo kama ni kuswali, kama anavyosema Sheikh wangu, unaswali tarawih ukaamka tena usiku. Hii ni jambo ambalo liko wazi, lakini katika makatazo hakuna kunegotiate, hakuna kusema bwana mimi nitafanya nini wachila. Makatazo ni kuacha kiukamilifu, na ndio wewe ukitaka kuishi maisha mazuri upate amani na Allah subhanahu wa ta'ala, kaa mbali na ile mipaka aliyeweka ili uweze kuishi maisha mazuri. Kisha Mtume SAW sallam akamwambia wardha bima kasama Allahu laka takun aghna an-nas. Sasa anatupatia baada ya kukaa mbali na makatazo, anakuja kututibu nyoyo zetu, kutulea katika kinaa, mtu kukinai, ridhika unachopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takun aghna an-nas, utakuwa tajiri kama wewe hakuna, ukaridhika na kile Mungu alikupatia. Na ukitaka kuridhika wewe, waangalie walioko chini yako siku zote. Wewe angalia ulichokuwa nacho wewe, wallahi una mengi ambayo wengi hawana. Kwanza ndugu zangu katika imani, tushukuru Mungu sana, tuko katika nchi ambayo ina amani, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishie nchi zetu za Afrika Mashariki ziwe katika amani. Amani ni kitu kikubwa sana, na si hatujui. Waulize wale watu wametoka katika nchi ambazo wanalala kwa risasi, wanaamka kwa mabomu. Mmoja anatuambia alikuwa katika nchi moja vita vimechacha, anasema amani ikipotea usiombe. Wakati mwingine tuko tukikidhi haja zetu pale pale ulipo. Vita vinachacha, unashindwa hata kwenda kukidhi haja chooni, unaifanyia haja ndogo na kubwa pale pale. Vikizidi sana unajiuliza, niokoe nafsi yangu au nimuokoe mke wangu au mtoto wangu? Amani ikitoweka jamani, hakuna kukaa hivi. Amani ikipotea hakuna kwenda kutafuta riziki, hakuna kusoma, hakuna chochote. Amani. Na ndio maana Mtume akazikusanya neema hizi katika hadithi mashuhuri akasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu kuti yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bi'adhafiriha, yoyote yule atakayepambanukiwa katika amani kama sisi, walillahi alhamd, na mazingira yote yetu ya amani, hatuna hofu sisi labda ya kuchelewa kazini au labda sija soko ikafungwa nikakosa mihogo ya usiku ya futari. Hiyo ndio hofu yetu labda. Amani kabisa, huna wasiwasi watoto wako nyumbani na mama watoto, hauna wasiwasi watakuja kuvamiwa au watapigwa risasi, hauna hiyo. Hiyo ni neema hiyo. Muafa fi jasadihi, mili yetu ina afya, hata kama unalala na dawa na unaamka na dawa, lakini alhamdulillah unakuja msikitini wewe, hujalazwa hospitali miguu juu, ukipiga dawa zako za sukari au za presha unatembea kufanya shughuli zako. Hii neema vile vile. Kuna watu wana hali mbaya zaidi ya hiyo. Wewe ukitaka kujua neema ya afya, nenda hospitalini ukaangalia hali za watu. Umwone mtu anakimbia, wanasema wenyewe wazungu wanasemaje? Fighting for his life. Anapigania maisha yake, anapumua kwa pesa, analala kwa pesa. Mtungi wa gesi anaangalia, ukiisha anamuuliza mama watoto, kuna pesa kununua mtungi mwingine? Pumzi inakwisha hiyo. Anaambia bwana, bila pumzi itabidi tuondoe, wewe unapumua bure. Wallahi nakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa na barnamij, na ni barnamij nzuri sana. Baadhi ya misikiti kule Nairobi walikuwa vijana wanakusanyana, kila mwanzo wa mwezi au mwisho wa mwezi wanakuwa vijana wanakusanyana, wanakwenda katika mahospitali yale makubwa katika mji wa Nairobi, wanakwenda kuwatembelea wagonjwa, wanawapatia, wanaombea dua, wanawafariji, wanaangalia zile bili zao kama wanaweza kulipa, wanaleta msikitini. Walikuwa wakiwasaidia watu wengi. Kuna watu wengine wamezuiliwa hospitali kwa sababu pesa kidogo, na wengine kuna hatari hata ya kubadilisha dini. Kuna watu ilikuwa nusura abadilishe dini kwa sababu ya kukosa tu pesa kidogo tu ambayo kuachiliwa kwenda hospitali. Watu wa kanisa wamemwijia pale wa hakadha. Basi tulipambana na mtoto mmoja wa kike miaka 8 hivi, anatoka sehemu za kaskazini Kenya kule mbali kule watu hata Kiswahili hawajui. Yule mtoto Miaka 8 wa kike alikuwa na tumbo kubwa. Ndugu zangu katika imani, mkiona mtashangaa ile mishipa ya damu unaiona, yani vile tumbo lilivyovimba. Mtoto kwa sababu ya ukubwa ile tumbo ilibidi avalishwe gauni ya watu wazima, nguo za watoto za hospitali hazimtoshi. Maskini akisimama ile balance hana, anaweza kuanguka wakati inabidi ashikiliwe. Na baba yake fakiri, yani si maskini, ni fakiri yani, anachunga, yani ni mlinzi katika baadhi ya manyumba ya watu. Mke wake ametoka kule, hamjui mtu yote, katoka sehemu za mbali kule, Kiswahili hajui, hamjui mtu yote kule Nairobi, amekuja kumuuguza mtoto wake. Sasa baba askari wanapokezana zamu, baba ni mlinzi, usiku yuko kazini, mchana yuko pale. Sasa yeye mchana anamwacha mama aende nyumbani kule, akaandae andae vyakula, akaoge, ajiandae. Ikifika karibu na magharibi anakuja, jamaa anaondokea kazini kule kule, nguo analetwa kule kule hospitali. Na sikwambii mwezi mmoja, miezi mitatu minne wamekaa, wanangoja kufanyia operation, hawana pesa. Ndugu zangu katika imani, mtoto huyo tumbo hilo, hakuna tamaa ya kufanyia operation. Baba ndio huyo maskini, mama hajui mtu yote. Ndugu zangu, hiyo kwanza zamu ya kupeana, iulize nafsi yako na mimi, je, ingelikuwa ni mtoto wako hali yake ikoje? Je, ingekuwa ni mtoto wako hali yake ingekuwaje? Au mtoto wa ndugu yako? Ndugu zangu, bila shaka kuna mazingatio makubwa sana. Afya ni kitu kikubwa sana, neema kubwa sana, hakuna kama afya. Kwa hiyo ndugu zangu, neema hii ambayo Mungu anatupa wewe unababaika, neema ya afya ndugu yangu, neema kubwa sana. Bado hujaharamishiwa wewe vya halali, hujaambiwa usile mafuta, usile chumvi, usile sukari, chemsha chemsha tu, hujafika kiwango hicho. Shukuru Mungu wewe. Usiangalie magari ya watu na majumba ya watu. Haya wengine ukiyasikia habari yake utakaa mbali wewe, utashtuka. Ndugu zangu katika imani, neema ya afya. Kisha Mtume akasema inda hukutu yaumihi, kisha ukawa na chakula chako cha siku moja, basi Mwenyezi Mungu amekusanyia dunia nzima akakuletea katika vidole vyako. Chakula chako cha siku moja, unatoka hapo unajua inshallah mama watoto wanaandaa iftari. Kile cha jana kimeshakwenda na kile cha kesho aslan fi ilmu al-ghaib. Hakuna mtu anajua kesho kutakuwaje. Hauwezi ukala chakula cha kesho leo, hauwezi. Hata wewe tajiri kiasi gani, huwezi kula chakula utakachokula kula kesho ule leo, huwezi mpaka kesho ifikie. Na ndio maana Mtume akasema yeyote atakuwa katika haya yuko katika neema kubwa sana. Ukishaona haya ndugu yangu, basi wewe utaridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia wewe. Kila unachopewa wewe unasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniruzuku mimi, amewanyima wengine, amenipa neema ya Uislamu. Hii neema kubwa sana jamani. Sijui kwa nini tunasahau hii miftahul janna. Hakuna dini wala desturi wala taratibu ya maisha itakayokubaliwa na Allah zaidi ya Uislamu. Allah anasema inna dina inda Allah alislam, dini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Na wewe ni Muislamu. Wewe bwana umejikuta tu Muislamu, haukufanya maombi kwa Mwenyezi Mungu, bwana nijalie ni Muislamu. Umejikuta Muislamu. Kuna watu wamesoma kukushinda wewe, kuna watu wana mali kukushinda wewe, kuna watu wana akili kukushinda wewe, kuna watu wanapasua vichwa vya watu, ni madaktari wakubwa. Yaani wao kama ule mmoja ni neurologist, anafanya ile mishipa ya kichwa ile operation ya watu, lakini ikifika jioni akimaliza kazi anakwenda kumsujudia Hanuman. Unajua Hanuman ule Mungu wa Kihindu ule. Yaani Allah amekupa akili yote, haukujua kama kuna Mwenyezi Mungu, unakwenda kusujudia sanamu. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia unamsujudia. Hukufanya application, sio kwa sababu ya ujanja wako, sio kwa jambo lolote lile. Allah amekujalia Uislamu ambaye ni neema kubwa kabisa, hakuna kama hii. Kwa hiyo wewe ukiyakumbuka haya utaridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Na ukiwa unakwenda kinyume na hayo, ndio sasa unafungua uwanja, unakuwa ni mfuasi wa shetani. Unafungua nini? Maradhi ya hasad. Usiporidhika wewe utakuwa hasidi tu. Kwa nini fulani ana mimi sina? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Hasad inaanzia pale wewe usiporidhika. Na ndio maana maradhi haya ya hasad ambaye yanazaliwa na mtu kutoridhika, wakati mwingine yatakuharibia amali zako. Sheikh jana, kama mnakumbuka, alitaja maneno mazito sana, masala ya uhasidi inakula amali zetu. Kama mnakumbuka, Sheikh wangu, Mungu amhifadhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alhasadu yaakulu alhasanat kama yaakulu an-nar alhatab. Wema wako unaliwa na hasad. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mtu kutoridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia wewe. Ridhika na kile Mungu amekupa, na Allah anajua zaidi kinachokutosha wewe ni kipi. Ikishafungua mlango wa hasad, wengine wanakwenda zaidi, anakuwa jambazi, anachukua mali ya watu, dhulumu haki za watu, hajaridhika yeye.
Akishindwa hilo anaingia muamala wa riba. Bana, nataka niishi kama watu wanavyoishi bana. Lakini ndugu yangu, muamala wa riba ni haramu. Bana, ukingoja halali utakufa maskini bana. Utakufa maskini. Wallahi ndugu zangu katika imani, miaka mingi iliyopita kuna mzee mmoja, Mungu amrehemu, alikuwa anafanya kazi serikalini. Huyo jamaa alipomaliza kazi yake, alipostaafu, akapewa kiunua mgongo na serikali, ile golden handshake kule Kenya. Sasa watoto wake walipomuona baba amepewa handshake, baba akawaambia, wanangu, mimi naona nitarudi kule mashambani, kazi ya mjini sina kazi na siwezi kumudu maisha mjini, wacha niende zangu mashambani kule nikajenge kibanda changu cha mabati, ningoje siku zangu. Wale watoto walikuwa na fikra mbaya, watoto mashetani. Wakati mwingine Allah anatuambia inna mina wazazi, watoto wenu ni fitna kwenu nyinyi na ni maadui zenu. Ni kweli. Watoto wakamshawishi baba, akamwambia baba, sikiza, hii mambo ya vijijini yapitwa na wakati bwana. Sisi hatuwezi kurudi vijijini bwana. Sisi lazima tubaki mjini hapa. Kabisa mimi siwezi kuwalea nyinyi hapa, sina kazi. Baba sikiliza, kuna mikopo benki. Si uchukue mkopo tujenge tununue nyumba hapa. Baba akamwambia wanangu ni haramu bana, riba mistaki bana. Wakamwambia baba, bwana wewe acha mambo haya bwana, wewe tuchukue bwana. Wakamshawishi baba, mashetani watoto. Kile kabili pesa ninayo ni kidogo, akamwambia pesa ukiwa nayo utapata mkopo. Siku hizi unajua mikopo ni rahisi sana kupata riba. Yaani mambo yalivyokuwa mepesi maasi, hata mikopo unafuatwa kwenye maofisi, mabenki inafuata watu. Vile hali ilivyokuwa mbaya. Akakubali mzee maskini. Basi akapata sehemu pale kiwanja katika mji wa Nairobi, sehemu nzuri. Akachukua mkopo akaanza kujenga. Maskini mzee akawa hana kazi, inabidi yeye aende kuisimamia nyumba yake. Yuko pale kuanzia alfajiri bwana. Anaogopa mafundi wasimuibie misumari na mbao na simenti, anachunga mali yake kwa kweli. Mpaka ikifika mwezi wa Ramadhani, mwezi kama huu, alikuwa yeye hatoki kwenye site, yuko kule kwenye site kuanzia usubuhi, hasa hata tarawih haswali. Anachunga wafanyakazi wasije, mafundi wasimuibie. Ramadhani moja ikampita, Ramadhani ya pili ikampita, Ramadhani mbili. Basi umalize ile nyumba yake. Siku hiyo akawaita watu na wale watu wakifanya nao kazi wafanye hafla kubwa, washerekee nyumba mpya imefunguliwa. Basi wakatengeneza kama kijimimbari hivi. Unajua watu wa serikali wana mambo mambo mengi, wana protocol nyingi. Wale watu wafanya serikalini wanajua mambo hayo, wanapenda mambo mambo kidogo, yani mambo ya kisifa sifa kidogo, sio wote, baadhi yao. Akatengeneza sehemu kama mimbari hivi, atoe speeches za khutba, awaeleze watu juhudi yake, alianza vipi, na historia, mambo mengi tu. Na ile nyumba alipokuwa wanazungumza ni katika ile nyumba mpya, hajaingia, funguo ndo ule contractor ule kandarasi anamletea siku hiyo. Akawa anatoa speech, afu kuna mawe imezunguka ile mimbari yake, mawe mara nyingi wanaipaka chokaa ile kwenye magadi, kwenye mabustani. Ametengeneza bustani nzuri, anazungumza, anaambia nyumba ndio hii, nikimaliza tufungue tuingie ndani. Funguo imewekwa pale juu ya meza, akawa anaongea. Basi maskini akawa sijui kitu gani, akarudi nyuma akajikwaa, akatereza kwa nyuma, akaanguka na kichwa, kishogo chake kikapiga ile jiwe, ikampasua kichwa. Yule mzee akabebwa pale, hana fahamu, akapelekwa moja katika hospitali kubwa kule Kenya kutibiwa. Fahamu hana, yuko katika koma, ghaiboba. Kume mishipa ya kichwa imeshapasuka. Hakukaa zaidi ya wiki, mzee faragha alhaya, akafariki dunia. Ndugu zangu katika imani, hesabu ya riba inamgoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu amsamehe maskini. Hajaingia nyumba, haja enjoy kuingia nyumba yake, hata ijui ndani imemalizwa imekaa vipi, maskini ya Mungu. Ameondoka duniani na dhima kama hii kwa sababu ya mtu kutoridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu hajakupa. Wewe ridhika na Mwenyezi Mungu atakubariki, atakujalia kila la kheri katika yale mambo unayofanya. Allah anajua kinachokutosha wewe, hujui. Wewe hujui. Allah ndo mwenye kujua. Na wote hatuwezi kuwa matajiri. Tukiwa matajiri nani atamfanyia mwenzake kazi? Hatuwezi kuwa madaktari wote, lazima patikane madaktari na wagonjwa wa hakadha. Nahnu qasamna bainakum ma'ishatu fil hayati dunya. Mwenyezi Mungu ametugaia sisi maisha, yattakhidhu ba'dhukum ba'dha sukhriya, ili kila mmoja aweze kumtegemea mwenzake. Wewe fundi seremala, wewe fundi cherehani, wewe si hivi, kila mmoja ana chake amepewa na Mungu, na riziki ni vile vile. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia wewe labda hali yako unajua ni maskini, lakini amekupa afya. Na yule tajiri amempa mali, yeye ikawa ni mgonjwa. Yule tajiri ile nyumba hawezi kujenga mwenyewe. Mmoja atuambia shekhe, siku moja jamaa mmoja achekesha rafiki yetu, mimi mnene kunishinda hivi. Anasema na akhi, Mungu alifanya kazi kubwa bwana. Hapo wewe fikiria, mimi hii nyumba nimeijenga, nilikuwa nabeba simenti, singekufa floor ya pili tu ningeanguka hapo. Angalia vijana wanapopanda na simenti mashallah mpaka juu.
Anawalipa jioni wale majamaa. Yeye hawezi, yeye angeamua kujenga hawezi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka balance katika maisha. Hawa mtegemee huyu, wewe mtegemee huyu, na hivyo ndio maisha, na kila mmoja aridhike na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuridhia, amekugaia wewe. Ndio nasema ule mshairi anasema kuhusiana na mtu kuridhika, anasema irdhi bima kasama Allah lak takun aghna an-nas. Imetoka shairi hiyo, lakini anasema wanzur liman malaka ad-dunya biajmaiha hal sara minha bighairi tibin wal kafani. Yani wewe ridhika na kile ambacho, shairi imetoka kidogo, lakini wewe ridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia. Kisha wanzur liman malaka ad-dunya, wewe muangalie yule ambaye wewe unamuona amepewa dunia biajmaiha, kwa mapana na marefu, hal sara minha bighairi tibin wal kafani, alipoondoka duniani utajiri ambaye amekusanya mapana kwa marefu, aliondoka na nini zaidi ya kwamba aliondoka na sanda na ale marashi na pamba ile ambaye maiti anapewa. Kwa hiyo ndugu zangu, nasiha ya pili ambayo Mtume anamwambia wardha bima kasama Allahu laka takun aghna an-nas. Ya tatu Mtume akasema wahsin ila jarika takun mu'minan, mfanyie wema jirani yako na wewe utakuwa ni muumini wa kisawasawa, sio muislamu tu, bal ahlul iman, utakuwa uko juu, daraja ya juu kabisa. Kumtendea mtu wema, hususan jirani wako. Mtume sallam kahusia sana kuhusu jirani, naye katika hadithi anasema mazalu Jibril yusinu fil jar, hakuacha Jibrili kunihusia mimi kumtendea wema jirani mpaka nikadhania itakuja aya ya kwamba mtu akifa jirani vile vile awe moja katika warathi. Jirani la yu'minu ahadukum, hatapata imani mmoja wenu mpaka amkirimu jirani wake. Ndugu zangu, lakini hili ndio jambo ambalo sisi wengi tumepotea. Utampata mtu anaswali, anafunga kwa mstari wa mbele msikitini, lakini jirani wake hana amani na yeye. Wewe iulize nafsi yako, lao tukichukua karatasi tuwapatie majirani zako wakuandike wewe, wakuzungumzie wewe ni mtu aina gani? Bali insanu ala nafsihi basira, watasema nini kukuhusu wewe? Wewe ambaye ukija parking ya mwenzako ya gari unaweka, watoto wako wanachukua vifuniko vya kisoda wanakuangura gari ya jirani. Wewe usiku unawasha miziki, majirani hawapati amani. Iulize nafsi yako wewe. Ndugu zangu katika imani, kuna mwanamke alikuwa mcha Mungu, yusalli bil-layl wa yasumu an-nahar wa yatasaddaq. Huyu mwanamke anafanya kila khairi. Mtume sallam akaulizwa, ya Rasulullah, huyu mwanamke atapelekwa wapi? Mtume akasema hiya fi nar, ataingia motoni. Kwa nini? Alikuwa akiwaudhi majirani zake. Jirani hala hala, ndugu zangu, maulama wanasema jirani ni nyumba 40 kulia kushoto, nyumba 40, wote majirani hao. Majirani ni kitu muhimu sana ndugu zangu, watendea wema. Jirani haki yake ni nyingi juu yako wewe, akikutolea salamu ujibu, akikualika itikia mwaliko. Na wewe vile vile ukialika watu, inasikitisha sana leo wewe unaalika harusi ya mtoto wako, watu wote nje, jirani yako hujamwalika. Tena wakati mwingine jirani yako Muislamu, ndugu yako kabisa katika imani, humwaliki. Jirani akiwa mgonjwa mzuru, akiwa na jambo shughulika naye, huzuni yake na wewe furaha yake, hivyo. Huo ndio Uislamu aliotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio Mtume alivyokuwa anaishi na watu hata wasiokuwa Waislamu. Angalia yule kijana wa Kiyahudi yule kijana wa Kiyahudi alikuwa akimfanyia Mtume kazi. Yamele yao hakumuona, yuko wapi? Akaambiwa ni mgonjwa, yuko katika ihtidhar al-maut. Kija kimpata mtoto kweli katika sakarati al-maut. Mtume anamuona mtoto anaondoka duniani na ni Yahudi. Mtume akasema asiache nimwache, huyu ni Yahudi na baba yake yuko pale si Muislamu. Mtume sallam na ni jirani yake akamwambia yule kijana, ya ghulam qul la ilaha illa Allah, ewe kijana wewe shuhudia Mungu ni mmoja, wa anni rasul, na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yule kijana anamwangalia baba yake kisha anamwangalia mtume kama vile baba unasemaje, nimfuate ama nisimfuate? Sasa Mayahudi, huyu ni Muislamu huyu. Mtume anarudia, ya ghulam qul la ilaha illa Allah, akamwambia mara tatu. Yule baba mtu akamwambia mwanae, ati Abul Qasim, sikilize baba yake Qasim ambaye ni Mtume sallam. Mtume anamwambia, yule baba anamwambia msikilize mtume anakuambia, mfuate anaposema. Yule kijana akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Baada lahza faraga alhaya, baada muda mchache akafariki pale pale akaondoka. Mtume akafurahi sana, akatoka pale meno yake yote, badala ya meno yake yote imeonekana kwa furaha.
Akasema alhamdulillah alladhi anqadhahu bi minan nar, namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia mimi kuwa ni sababu ya kijana kuingia peponi. Amalu qalil wa ajruhu adhim. Leo jirani yako mpaka anakufa jamani, hujaenda kumuona, hutaki hata kumjulia hali. Unaona watoto wake masakini wamevaa masuruali yamechanika chanika, ina viraka viraka, wewe nguo watoto wako zimejaa kwenye kabati. Mtume anasema la yu'minu ahadukum, hapati si muumini wa kisasa ambaye amelala ameshiba na jirani yake amelala njaa. Unajua kabisa mwenzako leo miezi mitatu hana kazi, jirani mwenzako unajua kabisa, si paka aje kukuomba. Wengine hawana tabia kuomba, wao washajua bana, nenda tu wewe mwekee tu, kama ni M-Pesa msukumie pesa. Akikwambia bana shekhe, hiyo bana ya nyumbani bana, wewe ni wewe na yeye. Huo ndio Uislamu. Usingoje mtu mpaka aje dhalilike kwako, bana shekhe, bana najua anafungiwa nyumba. Wewe unamwona mwenye nyumba ni jirani yako, ameshamgongea, na unajua mwenye nyumba ashaanza kuropoko pale, huyu jamaa alipi namfungia. Ushajua mwenzako ana shida, jirani yako, na una uwezo, wallahi msaidie, mstiri. Huo ndio Uislamu aliotufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni kijana wa Kiyahudi anachukua shahada. Leo ndugu zetu Waislamu mpaka anakufa, mpaka jeneza inatolewa pale, uende kuzika wewe. Ah, achana bwana. Wewe usiwe hivyo, idfa billati ahsan, kuwa mfano mwema wewe. Wewe hakutolee salamu, wewe mtolee salamu. Mtume anasema khairukum man bada'a bisalam, mbora wenu ni yule ambaye anatoa salamu mwanzo. Umetoka safari na kwenda shambani kwenu kule, umekuja na vyakula labda viazi, mihogo. Ukija pale wagaie majirani nao, bana hii pelekee nyumba fulani. Mahaba, huo ndio Uislamu, huo ndio ndugu, huo ndio ndugu wa kisawasawa. Mazishi yao simama na wao. Furaha yao ya harusi niambie nikusaidie nini? Chunga. Jambo lingine, mstirie siri zake. Manake leo majirani la haula wala quwwata illa billah. Jamaa mmoja ananichekesha, ananiambia mke mtoto wake wa kike alikuwa ameolewa na kijana amekwenda kufanya Saudi Arabia kazi. Sasa yule mwanamke alikuwa karibu atajifungua, akatoka kwake akaja kukaa kwa baba yake ili aweze kuhudumiwa. Mmoja katika majirani hao ambao ni watu kupenda sana kutoa siri siri za watu na kuongea ovyo kuhusu watu, na hii mara mingi hapo. Alipomwona mwanamke yule msichana amekaa kule mwezi wa kwanza hajarudi kwa mume wake, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, akaanza kutangaza mtaani, shekhe bwana, mke mtoto wake ameachwa bwana, shapigwa talaka ule. Talaka ameachwa bwana, mwezi wa tatu yuko nyumbani. Nasikia bwana msichana mkorofi sana huyo. Anamsikizia tu, anaeleza mambo na si kweli. Yule mtu kamwacha mke wake kwa baba yake kwa sababu kasafiri yeye kwenda kutafuta kazi, na huyu mtoto wa kike ni mjamzito aje kujisaidia nyumbani kwao. Lakini sasa kwa sababu majirani wengine ni waovu, ashaanza kusambaza maneno, kaachika, ameachwa, huyu mzee watoto wake wakorofi. Na hata mfano ikiwa ni kweli, basi wewe Muislamu ni kumfichia siri mwenzako. Kama kuna mmoja katika salaf alikuwa na jirani anaishi naye, na chini ya nyumba yake inapita ule mtaro wa maji chafu ya chooni. Yule akimtupia uchafu ule jamaa hamwambii, anaikusanya anaiweka kando. Yule mtu mzuri, yule jirani mwema, karibu alipokuwa maradhi yamembana na anaona anaondoka duniani, akamwambia wanangu, nendeni mkaniitie fulani jirani yake. Akamwita jirani yake, akamwambia sikiliza, mimi nimeishi na wewe zaidi ya miaka 20 hapa, na mimi ninavyoona kama nitaondoka duniani, maradhi haya sioni nikipona, lakini pata kujua niko mimi na wewe hapa chumbani, hakuna anayejua siri yako. Mimi nimekustiria siri yako kunitupia uchafu kwa watu haya muda wa miaka 20. Kwa hiyo nakuomba ujirekebishe, sijui ni jirani gani atakayekuja hapa kuishi na wewe. Angalia watu waliokuwa na ujirani kufichia mtu siri kana kwamba siri ni yake. Na wewe unapomfichia mwenzako siri, unapomwekea siri, jua kwa Mwenyezi Mungu atakustiri hapa duniani na kesho akhera. Kwa jirani mwema ni yule ambaye anamwekea mwenzake siri, anapokuwa na haja anamsaidia, anapokuwa na matatizo kama anaweza kumsaidia, hata kama huna uwezo basi ajabu kumliwaza. Kwa ndugu zangu, hadithi inafika katika nukta ya tatu, wa ahsin ila jarika takun mu'minan. Kisha Mtume akasema wahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, kisha mpendee mwenzako unachokipendea nafsi yako wewe. Unapenda sifa nzuri, basi watakie na wenzako sifa nzuri. Usiwe ni mtu ambaye wewe kuwakosoa watu na kuharibia watu jina. Watakie watu mazuri, watakie khairi majirani zako, ndugu zako Waislamu, watakie khairi. Unapokwenda msikitini wakumbushe wenzako, Inapotokea habari njema ya kazi, watakie na wenzako. Wakati mwingine kuna mmoja ana tabia nzuri sana, akishaangalia kwenye magazeti yeye kuna nafasi za kazi, ataenda kuangalia mtaani wale watu wanawajua Waislamu, anaambia vijana, yeye kuna nafasi za kazi bana, nendeni mka-apply. Akipata, yani yeye kila inapotokea fursa, kuna madaktari wanakuja, yeye siku zote anawatakia watu khairi kama anavyoitakia nafsi yake. Na wallahi mtu alipoondoka duniani watu walijua ile pengo aliloacha. Fulani yuko hapa, ikitokea fursa za kwenda kusoma Madina au kutoka kwenda kusoma Masri, alikuwa yeye mstari wa mbele kuwatakia watu. Vijana wa Kiislamu mko wapi? Kuna kazi sehemu. Mpaka watu walikuwa wanamjua, maana nitafutie vijana wa Kiislamu wazuri. Anakuja msikitini, jamani kuna tafuteni vijana. Kina wazee wagonjwa, kuna hospitali ya bure. Huo ndo Uislamu. Muislamu ni mtu ambaye watu wakikukumbuka wewe wanajua kwa matatizo yao yameshapona. Kuna mtu wewe ukitajiwa basi alhamdulillah, kama ni fulani bana, kwisha matatizo yangu. Sawa kabisa, huyu ni mtu sawa. Na kuna mtu ukitajiwa la haula, huyu hawezi, huyu hawezi. Na kuna watu ambao ni watu ambao ni mashehe wengine, lakini hawana msaada na watu, hawataki watu kheri, hasad na ubaya na ubinafsi. Kuna jamaa mmoja, yeye alikuwa yeye kijana wake na kijana rafiki yake, huyu ni mtu msomi, kijana alikuwa shekhe, na huyu jamaa ni mtu awam, hakusoma dini. Lakini angalia mambo ya Mungu, huyu ambaye hakusoma dini alizaa mtoto ana akili sana ya shule, na huyu shekhe mtoto wake alikuwa dini kwenye shule hashiki vizuri, wanasoma shule moja. Na huyu ambaye hakusoma, mzee maskini, mshauri wake mkubwa alikuwa shekhe. Kila kitaka kufanya jambo anamshauri, nataka kufanya hivi anamshauri. Sasa wakawa wamefanya mtihani wa kidato cha nne. Yule mtoto yule ambaye hakusoma alipita vizuri sana, pata grade kubwa kabisa, pata AA zote. Na huyo mtoto wa shekhe alianguka. Ili jambo lilimkera sana shekhe, na maradhi ya hasad ikamwingia. Sasa mshauri mkubwa ule mzee ni shekhe. Mzee akaja kwa shekhe akamwambia, bwana, nasikia yeye anataka kusoma hajui. Akamwambia, bwana, nasikia mtoto wangu amepita mtihani, unasemaje shekhe wangu, tumpeleke wapi? Shekhe akamwambia, bwana, mtoto wako nikiangalia, akiangalia ile matokeo, huyu mtoto wako kwanza. Mzee akamwambia, mtoto wangu anataka kuwa daktari. Yule alimwambia nimesawa, alimwambia mtoto wangu anataka kuwa daktari, unasemaje shekhe, tumpeleke akasome udaktari? Yaani yeye maskini anamjua huyu shekhe ndo mshauri wake mkubwa, kumbe shekhe bonge la hasidi. Akamwambia yule mzee, bana, sikiza, huyu mwanao huyu mimi nimemuona tangu mdogo, huyu hana hiyo tajriba ya kuwa daktari, huyu hawezi kuwa daktari, huyu mtafutie kazi ya seremala ndo anaweza. Alimuona kazi ya mkono anaweza, yaani hataki mtoto akasoma daktari. Yule mzee akakubali, akaenda akamwambia mama watoto, bana, shekhe kasema tumpeleke kazi ya mkono. Mama akamwambia, niondolee wazimu wako hapa, wewe na shekhe wako huyu. Huyu mtoto amepita analia hata kwa daktari hapo akachonge mbao na ni daktari ana akili. Akaambia kile shekhe, akaambia kuna cha shekhe hapo. Wajomba wakaingilia, akaambia usimsikilize shekhe. Sasa angalia mambo ya Mungu, wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Huyu mtoto akasoma daktari, walillahi alhamd, akapita akawa daktari mkubwa. Akaja akapata kazi katika moja ya hospitali kubwa kule Nairobi. Masiku ikapita, yule shekhe akawa mgonjwa. Mashehe wana wengine mnakula sana sisi. Makaimati manini hatuachi bana. Mwili mpaka inakuwa kunakuwa wagonjwa. Mashehe wengi tuko taabani, hata mazoezi hatuwezi. Tukimwambia pige push up 5 hapa, unaweza ukimtoa hapo ukampeleka hospitali. Sasa shekhe maskini alikuwa mtu mnene na akapata maradhi ya moyo. Kapelekwa hospitali, kalazwa pale. Ndugu zangu katika imani, daktari ambaye alikuwa amepangwa kumtibu na kumshughulikia alikuwa ni yule kijana. Utamwambia alikuwa na sura gani ya kumwangalia yule kijana? Akachonge mbao. Ilhali alikuja kuchonga moyo wake na ndio alimtibu mpaka akapona daktari. Takia watu kheri, hauwezi ukajua ile kheri itakusaidia wapi wewe. Wewe mwelekeze mtu, hata kama mtoto wako kupita, mwambie ya Rabb, naomba mtoto wangu awe mzuri, hata kama hakupita basi mfungulie mengine. Kuna mambo mengi si hatujui. Ende ikawa mtoto wako hajui masomo haya, lakini kazi za mkono anajua. Lakini Muislamu mzuri ni mtu anasaidia watu, ni mtu ana imani. Haya tuangalie sisi, tunaangalia dunia. Hajakuwa daktari, hajakuwa sijui ni pilot, sijui nini. Hakuna hata mmoja anamwangalia mtoto wake awe ni imamu wa msikiti. Unajua kazi ya imamu ni kazi kubwa sana. Mtu anakupeleka leo, nikupe mfano, mnichague mimi leo au mchague mmoja katika wazee wetu awapeleke Ikulu kwa Mama Samia, Mungu amhifadhi rais wetu. Tutamwona mtu wa maana sasa, sio?
Jamaa amenichagua na mimi bana, twende kule bana kwa muone rais bana. Utavaa vizuri na nini. Na unakwenda kwa rais. Utampa heshima sana bana, ni kweli amefanya jambo kubwa, mkapeleka matatizo yenu bana, hamisha hatuna shule, hatuna nini. Rais akawapa kila kitu. Hakuna bana mzee fulani, hakuna kama yeye. Lakini yule ambaye anawapeleka kwa Mwenyezi Mungu mara tano kwa siku amuone kama ni mtu wa maana. Imam, swala zetu zote ndio anatuongoza kwa Al-Malik al-Muluk, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni fakhari gani leo mtoto wako awe ni daktari, lakini awe ni imamu msikiti vile vile, awe msomi wa dini. Wallahi sasa hivi kule Nairobi kuna vijana karibu watatu au wanne ni mahafidh al-Quran, na mmoja amesoma Jamia al-Islam na ni marubani wa ndege, waendesha Kenya Airways. Sisi tumeng'ang'ana tuna hii mambo ya dunia peke yake ambaye ni sawa, lakini pia dini. Kwa hiyo tuwatakie wenzetu khairi, hauwezi ukajua khairi itakuja kukuangukia wapi, na kama hutopata hapa utakuwa umefanya jambo jema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa mema. Kisha nukta ya mwisho ambayo Mtume wa sallam sema, wala tukthiru dhahik fa inna kathratu dhahik tumitu alqalb, usikuwe ni mwingi wa kucheka sana. Kucheka sana mwisho unaua nyoyo. Penda sana makomedi, vichekesho. Pata mtu siku moja msikitini, jamaa amekaa na simu yake kimya tu, watu wasoma Qur'an. Mara ghafla bwana, wacha jamaa pasuke kwa kucheka mpaka watu walishtuka bwana. Kumbe anaangalia clip ya kuchekesha. Mtu mzima bwana. Cheka kwa sauti utafikia fisi anacheka bwana. Nini cheka bwana? Ona huyu bwana nini? Jamaa kamshtua mwingine, yani mtu amemshtua mwenzake basi imemchekesha sana. Ndio mtu sasa kucheka sana kuna uwanyoyo. Ndugu zangu, kucheka ni neema na labda hamjui. Unajua katika viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewaruhusu kucheka ni wanadamu. Wanyama wacheke. Wewe unaona simba akicheka? Ushawahi kuona simba akicheka? Hata ofisi wanasema anacheka, ofisi hacheki bwana, kelele anapiga. Hii kucheka ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia wanadamu peke yake. Unacheka lakini kwa mpango. Si unacheka wewe mpaka unacheka mpaka mtu shekhe anajikojolea. Kuna mtu anacheka mpaka anajikojolea. Anacheka mpaka anashindwa kuhema. Nini kaona kilema anapita. Allahu Akbar. Nikimalizia muhadhara nawapa kisa kimoja cha kusikitisha sana. Kuna mwanamke mmoja ambaye tunamjua sisi. Huyu mwanamke mwenyewe katuhadithia. Anasema alipokuwa mwanamwali hajaolewa alikuwa na tabia kucheka cheka vilema, akiona vilema anacheka mpaka anaanguka chini. Cheka kabisa. Siku moja alikutana na kilema wrong number. Kilema jeuri, alipata kilema anatembea, akamcheka akawa anamwiga anapotembea. Yule kilema alikasirika sana. Akamwapiza, akamwambia Rabb, huyu ananicheka naye mlipizie. Sasa mimi sikujali, akawa anazidi kucheka anavyozungumza. Ni kilema na kigumizi. Sasa kilema alienda zake. Ikapita miaka mingi, akaja akaposwa akaolewa. Baada ya kuolewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjaalia akapata mtoto wa kwanza. Mtoto akizaliwa, mtoto ni kilema. Mtoto kilema. Na huyo mtoto mimi namjua, mtu mzima sasa. Yaani mambo nazungumza kwa ushahidi yani. Si jambo ambalo huyo kijana wake ambaye ni kilema namjua mimi, na si mmoja, amezaa wawili watatu. Akatuambia bwana, haya yote mnahangaika kuwapeleka watoto wangu India, sio wapi, ni laana bwana, Mungu amenilaani mimi. Kwa vile nilikuwa nikipenda kuwacheka sana vilema. Anajuta maskini. Huyu mmoja yani anatembea kwa makalio hasa. Kijana mzuri ukimwona mashallah, lakini ni kilema. Hii kucheka cheka jamani, cheka kiasi. Fanya mzaha kwa kisawasawa. Si hii dini ya Uislamu sio dini ya kukunja uso. Yaani wewe ukija msikitini basi wewe ni serious. Kuna watu wanajua akija msikitini anakunja uso kama ndimu bwana. Yeye ni mtu wa sunna sana bwana. Yeye hataki mchezo. Yaani hapa dunia ni mahali pa kutafuta tu khairi. Khairi mojawapo kucheka katika khairi. Akitoa darsa yeye hakuna kucheka na watu. Serious kuanzia mwanzo haiwezekani. Rasul sallallahu alaihi wasallam akifanya mzaha na maswahaba. Hata mwanamke mmoja ajuza alikuja kwa bwana Mtume akamwambia Rasulullah, mimi ajuza nitaingia aljanna. Mtume akamwambia maajuza waingie peponi. Mtume akaenda zake msikitini. Mwanamke alilia hapo kuanzia salatu dhuhuri mpaka alasiri analia. Aisha akawa anambembeleza Mtume alipokuja, Mtume akaambiwa na Aisha, ya Rasulullah, ulimfanya nini mwanamke? Mtume ashasahau. Akamwambia ni yule mwanamke ambaye yule ajuza tangu nilipomwambia ile maneno ameashika mazima kwamba hatoingia aljanna. Mtume akacheka akamwambia, utaingia peponi mama yangu, lakini hutoingia mzee hivyo, utaingia msichana mdogo. Yaani dhihaka ambazo nzuri. Kuna mmoja akiitwa Himar, sahaba mmoja akiitwa Punda na wala Mtume. Huyu Himar huyu kwa anakula afa na nguvu.
Siku moja alimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah, nataka nikupeleke sokoni nikakunulie ile joho. Basi wakaenda mpaka sokoni, Mtume amemshika mkono na kwenda kununulia zawadi Mtume. Mtume anamfuata. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa rahim ya akhi. Huyu Mtume ukisikia akhbar zake, kuna siku mwanamke ajuza amemshika Mtume, mwanamke mtumwa, amemzungusha Madina nzima, Mtume ameshindwa kutoa mkono wake. Kwa haya anaona. Wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Akashikiliwa na mwanamke na huyo himar mpaka sokoni. Himar akachukua ile koti akaipima, akampatia Mtume, Mtume akaipima, akamwambia Mtume cha nipime. Ilivyomkaa vizuri, akamwambia Rasulullah, lipa. Mtume akamwambia si zawadi, akamwambia Rasulullah, mimi nipendeza nilipie mimi. Mtume akacheka kweli, akamrudia akaenda zake. Akicheza na maswahaba, akimuita fulani hivi, maneno mazuri. Kuna ile dhihaka kiasi. Oh, ushajua huyu mtu hapendi. Kuna watu hapendi dhihaka, hapendi. Kuna watu ushamjua huyu ukimwambia kitu anasikamba, usimkasirishe. Usimcheke mtu kilema chake, usimcheke maafa yake, usimcheke mtu kama hapendi. Kuna watu hapendi kucheka. Kwa hiyo wewe cheka kwa yale mambo ya kiasi. Mtume alikuwa akitabasamu, si unacheka mpaka unalala chini, unaanza kupiga ukuta hivi chini, mtu anacheka. Kicheko gani? Mtu mzima na kitambi chake analala chini, atapiga tak tak nini kucheka. Hii si katika Uislamu. Cheka kiasi ambacho alikuwa anacheka Bwana Mtume sallam, meno yake ya mbele ikionekana tu. Kwa ndugu zangu katika imani, hizi nasiha tano tukitoka hapa kila mmoja ashike, ajue kwamba Mwenyezi Mungu anaangalia sana katika yale mambo aliyokataza ambaye alimpatia Abu Huraira. Mtume sallam, ittaqil maharima, hata tunayarudie. Mtume anasema ittaqil maharima takun a'bada an-nas warda bima kasama Allahu lakum takun aghna an-nas wahsin ila jarika takun mu'minan wahibba linasi ma tuhibbu linafsik takun musliman. Wa na kucheka kathratu dhahik tumitu alqalb. Haya maneno matano ndugu zangu katika imani, kila mmoja akitoka hapa ni maneno mazuri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nafikiri wakati umefika wa watu kwenda kutafuta riziki zao na kufanya mengine mengi ya kufanya, labda kusoma Qur'ani na kufanya adhkar. Muhimu sana ndugu zangu, katika haya masiku ya Ramadhani tujitahidi sana ulimi wetu usisimame. Nikisema usisimame sio kwa sababu ya kuzungumza na kusengenya, usisimame ila kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata, astaghfirullah wa atubu ilayk. Wallahi Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Baz rahmatullahi alayhi, katika maulama wakubwa katika asri yetu hii. Huyu mtu mimi mwenyewe nimemshuhudia katika clips akizungumza na akiwa anangoja kujibu maswali. Wallahi unamsikia sauti yake huku anangoja swali, Muislamu anauliza swali, anamsikiliza, unamsikia kabisa. Astaghfirullah, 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 la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata. Anasema mmoja na si mmoja, wengi katika wanafunzi wake, katika wengine walimu wetu wanasema huyu Ibn Baz alikuwa yeye wakati mwingine akitaka kumsikiliza mtu vizuri, alikuwa akichukua khutra, kilemba hii, anaiweka kwenye mdomo wake, anauma kilemba ili mdomo wake usimame, kwa sababu ya wingi wa kumkithirisha kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Wallahi hakuna utulivu kama huu. Jitahidi kama alivyokuwa anasema Sheikh hapa, ukiamka usiku kumtaja, kusema istighfar mara 1000 ni muda mdogo sana. Mimi nimewahi kujaribu kuipima time yenyewe, haichukui muda hata nusu saa nyingi. Astaghfirullah wa atubu ilayk, astaghfirullah wa atubu ilayk, astaghfirullah wa atubu ilayk. Wallahi haichukui muda. Wewe yeke saa moja na ni nyingi sana, hata nusu saa. Ifanye saa nusu saa usiku wewe kabla ya kuja msikitini umeshakula daku. Unajua ukishakula daku, ibada iliyo bora pale sio kusoma Qur'an. Acha niwapatie siri. Ukishaamka kula daku, ile daku aliamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, daku ambayo karibu na salatul fajr. Daku ya Bwana Mtume nani anajua kiasi cha daku na swala ya fajiri kwa kiasi gani? Nani anajua? Anyonye mkono. Naam shafahamu. Aya, wote mmepata. Yaani kiasi cha kusoma aya 50 ni dakika 5 6 7 hivi. Lakini ukiamka wakati huo kula daku, Mtume anasema tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Kula daku kuna baraka. Baraka ile nyingine ni kwamba wewe kwanza unahuisha sunna ya Bwana Mtume, pili utapata wakati wa kuomba dua. Wakati huo wa sahar ni wakati ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala yanzilu ila samai dunya. Allah anashuka ile thuluthul akhir, kipande cha mwisho cha usiku. Allah anashuka pale, wewe nyanyua dua yako, muombe ya Rabb, nipe hii, nipe hii. Ukishamaliza kuomba dua, kaa kama ni nyumbani kwako kidogo, na ngoja adhana kuja msikitini.
Kaa ufanye istighfar. Istighfar ndio ibada bora wakati huu, hakuna ibada kama hii. Wadalil anasema Allah, kanu qalil min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Istighfar, astaghfirullah, atubu ilayk, astaghfirullah. Kaa peke yako, achana watoto. Sio ushapiga mswaki unangoja time. Fanya istighfar, uone usiku yako itakapokuwa nzuri. Hakuna ibada zaidi, sio kusoma Qur'ani, sio kuswali, zaidi ya istighfar. Istighfar kusema astaghfirullah atubu ilaik, astaghfirullah, astaghfirullah. Hesabu na vidole vyako. Kwa wazee wakishindwa, hata wakitumia ile baadhi ya maulama waruhusu vile mashine imekuwa rahisi siku hizi, tumia. Maulama waruhusu kwa mtu ambaye ana hesabu yake anataka kufikia mahali, tumia. Ingawa baadhi ya wangu wanataka turudi katika asili ambaye ni kutumia vidole, lakini ikiwa unaona memory yako inakusumbua, basi wanaruhusu kwa watu wazima na wengine kama Sheikh Uthaymeen na wengine wasema ni la basi wakitumia. Kwa ndugu zangu katika imani, hayo ndio katika yale maheri ambayo Mwenyezi Mungu ametuachia sisi, na ndio nyakati nzuri hiyo, wewe umuombe Mwenyezi Mungu, ufanye istighfar, na ujue baraka nyingine ni kwamba wewe utawahi rakaa mbili ambazo za qabliyatul fajr, ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam rak'atani kabla al-fajr ama qabliyatul fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ukimaliza hapo kutembea kwako kuja msikitini vile vile ni faida kubwa. Mtume anasema bashir al-mashaina fi dhulam ila binurin tama yawm al-qiyamah, wapatie watu bishara njema wale watu wanatembea kwenye giza ya kwenda kusimamisha sala alfajiri, kwa Mwenyezi Mungu atawapatia kivuli, atawapatia nuru siku ya kiyama, siku ya giza hiyo. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa hayo machache nafikiri nitakomea hapo. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala tusamee madhambi yetu, atakabalie saumu zetu, atuwasamee wazazi wetu, atukusanye sisi na watu wetu wote katika zumra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atubalighishe Lailatul Qadr, atubalighishe Lailatul Qadr ya Rabb, atakabalie saumu zetu, atujalie itqu minan nar. Allah aepushe migongo yetu na moto ya Jahannam, na yale makosa tunayofanya Mwenyezi Mungu atusamee, atakabalie kila la khairi fi dunya wal akhirah, na atujalie husnul khatima inda al-maut. Kwa machache, wa billahi tawfik. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.